Miongoni mwa matatizo ambayo yanawasumbua wanaume wengi sana ni tatizo la kuwahi kufika kileleni au premature ejaculation. Tatizo hili la kufika haraka kileleni ni tatizo ambalo linasumbua kwa wanaume wengi sana. Kimsingi, tafiti zinaonyesha kila palipo na wanaume wanne, mwanaume mmoja ana tatizo hilo la kuwahi kufika kileleni. Sasa tatizo hili limegawanyika katika kategori mbili. Kuna kategori ya kwanza ambayo tunaita ni primary premature ejaculation, kwamba tangu ulipoanza kushiriki tendo la ndoa au ngono katika maisha yako yote umekuwa ukiwahi kufika kileleni. Na kategori ya pili tunaita ni secondary premature ejaculation, ambapo hapa tunamaanisha mtu ambaye alikuwa hana tatizo hilo, lakini kadri ambavyo anavyozidi kuendelea kukua anaendelea kupata changamoto hiyo au tatizo hilo amelipata ukubwani. Sasa kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mwanaume kuwahi kufika kileleni au premature ejaculation. Jambo la kwanza ni matatizo ya kisaikolojia. Ukiwa na kitu tunachoita anxiety au wasiwasi, ni mara nyingi sana inasababisha kujikuta unapata premature ejaculation. Kwa mfano, kama ulishawahi kunyanyaswa kingono au ulishawahi kulazimishwa kufanya mapenzi pengine na mwanamke lakini ulikuwa haupo tayari, inaweza ikawa ni chanzo mojawapo cha wewe kufika haraka kileleni. Lakini kwenye kategori ya kisaikolojia hapo hapo, kama umekuwa na changamoto ya kushindwa kuperform katika previous games, game zako zingine umekuwa ukiperform chini ya kiwango, inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikakupelekea kufedheheka na kuona kama yule mwanamke anajua zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo utafedheheka na utaaibika, kwa hiyo unajikuta unapata nafasi ya kufika haraka kileleni. Jambo la pili, kufanya masturbation. Kama umekuwa ukifanya masturbation kwa muda mrefu, itakuathiri moja kwa moja kujikuta unawahi kumaliza, kwa sababu kwenye masturbation mara nyingi sana hakuna mwanaume ambaye huwa anafanya masturbation kwa muda mrefu. Utakuwa wewe ni shahidi kama umekuwa ukifanya masturbation. Huwezi kufanya masturbation kwa muda wa nusu saa. Kwa hiyo utajikuta tu unafika haraka sana kileleni, unatoa mbegu zile mapema. Kwa hiyo kile kitu kinajijenga kwenye saikolojia na unakuwa umeaffect baadhi ya viungo ambavyo vipo katika uume. Kwa hiyo utajikuta automatically unakuwa unawahi kufika kileleni. Sababu ya tatu, inawezekana umepata matatizo ya kuwa na homoni za testosterone kuwa nyingi au kuwa na msisimko mkubwa sana tofauti na ilivyo kawaida. Na ikitokea ukawahi kufika kileleni raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili ukaweza kwenda muda mrefu, hatuwezi kukutemu kama mtu ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kama utakuwa umewahi kufika kileleni na raundi ya pili ukajikuta umewahi tena na raundi ya tatu ukajikuta umewahi, hapo tuta assume moja kwa moja wewe una tatizo la premature ejaculation. Lakini sababu nyingine inawezekana ni matatizo ya tezi dume na utu uzima. Kadri ambavyo umri wako unavyokwenda, unajikuta unapata changamoto ya namna hiyo na kuwahi kufika kileleni, au changamoto ya kuwa na pressure pamoja na kisukari na matatizo mengine ambayo yanashambulia katika mfumo wa mzunguko wa damu. Inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kujikuta unawahi kufika kileleni. Lakini kuna sababu nyingine za kuto kufanya mazoezi na kuto kutumia virutubishi. Kama utakuwa unahitaji kuweza kupata msaada wa namna ya kuweza kuchelewa kwenye tendo la ndoa na kuweza kumridhisha mwenzi wako pamoja na kupata matibabu ya kudumu, chukua namba yangu kwenye bio, nipigie simu moja kwa moja, nitaweza kukushauri kwa kina nini ambacho natakiwa kukifanya kwa maana ya mazoezi, vyakula gani ni sahihi na ufanye nini ili uweze kuchelewa kufika kileleni. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanaume ambao wana matatizo katika mfumo wa uzazi ikiwemo hilo la kuwahi kufika kileleni na kuweza kurejesha heshima ya tendo la ndoa. Kimsingi, kuwahi kufika kileleni na kushindwa kurudia ni tatizo kubwa sana ambalo linasababisha kupoteza heshima. Karibu sana tuweze kusaidia kuondoa heshima hii.